Yeza wananiita the voice killer, microphone wa fundi teacher mtu mbaya. Behind the camera niko na Rich Cash X. Mbele ya kamera yako tuko na jamaa fulani hivi ambayo watu wengi wanamfananisha na star moja hivyo kuitwa Mkude Simba. Mzee ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye tamthilia inayoenda kwa jina la Maneno ya Kuambiwa, iko chini ya EFM na pia inapatikana YouTube. Twende tukamsikilize jamaa, atatueleza anaitwa nani na kwa nini ameamua kumwiga Mkude Simba. Mambo vipi bro?
Aisee safi.
Mzima?
Mi mzima ndugu yako, lakini sio sana kiasi.
Kwa majina unaitwa nani? Naona kidogo unaanza kutuamsha amsha. Unaitwa nani mzee?
Unaweza ukaniita Rabudi, ukaniita Katunzi, yote majina yangu mimi, ukitumia sio mbaya ndugu yangu.
Sawa sawa. Kwanza idea ya wewe kufanya kama Mkude Simba, kitu gani ambacho unakiona da, ngoja na mimi nifanye kitu kama hicho? Ulihisi nini unakiweza kwa Mkude Simba?
Kiukweli mambo anayofanya yananikosha kiukweli, sifa zake ninazozisikia huko mimi mwenyewe zinanipa shamshamu, zinanipa mwamko. Ndio maana nakutana nafanya jambo na mimi kidogo kama naendana naye nafanya jambo kidogo ili na mimi niangalie kama atafikia alipofikia yeye. Kwa hiyo kiukweli nania na mimi nifike alipofikia, ndio hivyo.
Hiki kitu unachokifanya sasa hivi ulianza kukifanya kwa muda gani mpaka sasa hivi hapa?
Na muda, lakini kiukweli ni kwamba sapoti kidogo kwangu mimi imekuwa ndogo. Kwa hiyo mambo yakienda vizuri, kapata sapoti, watu wakanisapoti, mambo yakaenda safi. Siwezi kujua kwa sababu ndo hivyo, inawezekana na mimi nikafika mbali na muda kidogo, lakini bado sapoti yangu bado ni ndogo.
Sawa, tunafahamu Bwakila ni mtu wa Morogoro. Wewe pia tunaona unafanya kitu anachokifanya Bwakila. Wewe ni mtu wa Morogoro au ni mtu wa mkoa gani?
Ndugu yangu, ndogo yangu mi sio wa Morogoro, mi wa Bukoba mwenzio. Sema tu kwa sababu Mungu kanipa kipaji, kanipa uwezo, kwa ndo maana unaona kidogo nakuwa hivyo, lakini mi ni mtu wa Bukoba huko, Bukoba huko kabisa, Mwaya kabisa, Bukoba huko stendi ndani ndani huko Singimbi, sijui tuseme Singimbi, Singimbi unaweza usifike, lakini mimi ni wa Bukoba mie.
Wewe kumbe ndugu yake na marehemu Ruge Mutahaba.
Hujakosea kabisa, hujakosea, ndo hivyo hivyo.
Sawa sawa. Kitu gani kimekusukuma wewe kufanya kama Mkude Simba?
Kiukweli mambo anayoyafanya mimi mwenyewe naona kwanza ni mazuri, alafu vile vile mambo mengine ambayo nikikaa mtaani watu wanamsifia, watu wanasema Mkude noma huyo. Sasa na mimi kiukweli navutiwa, na mimi nikaona kabisa hii issue na mimi naweza nikafanya, na mimi nikafikia mbali kwa na mimi ndo hivyo tena nikavutiwa, ndo maana unaona kidogo na mimi na testi testi, watu wakinikubali na mimi nitoke.
Sawa, leo hii ukakutana na Mkude Simba. Neno la kwanza kumwambia Mkude Simba, ungemwambia nini?
Cha kumwambia kikosekani wewe, nitakosaje cha kumwambia wakati mambo anayoyafanya nayaona, mambo anayofanya yanaonekana. Kwa hiyo cha kumwambia kikosekani, ila nachotaka nikikutana naye kwa mara ya kwanza niongee naye, nijue kama naweza tukafanya wote kazi tufanye, afu tuangalie mwafaka kitu gani ambacho tunaweza tukafanya kikafikia malengo na nini na vitu vingine kama hivyo yani. Kwa hiyo kibinadamu, kama binadamu mwenzangu, kama tamu tufanye kitu basi tunaweza tukafanya, kwa sababu mimi mwenyewe nina mwamko.
Sawa sawa. Kila mmoja anayefanya kazi malengo yake ni kupata pesa, wengine wanafanya kazi ili mradi wapate umaarufu. Wewe kwa hicho unachokifanya, malengo yako ni yapi? Upate pesa au upate umaarufu kama Mkude Simba?
Mimi naweza nikasema kwamba siwezi kusema kwamba nipate pesa wala nipate umaarufu, lakini kivyovyote itakavyokuwa hivyo hivyo, watakavyonipokea ndo hivyo hivyo. Wakiamua kunipokea kipesa kivipi, lakini mimi ninachoangalia bwana, niangalie tu mambo yangu yanaendaje, na sisi kitu tunachokifanya je, katika raia au taifa wanapokeaje kitu hicho. Kwa hiyo hayo mambo mengine tusizungumzie sana kiundani, tuache kiukweli. Kwanza tufanye kazi, tuangalie kazi inaendaje, vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Ikitokea leo Watanzania wakakupokea na wakasema kwamba da, ise jamaa ana talent nzuri sana. Neno gani labda ungeweza kuwaahidi Watanzania?
Cha kuahidi wewe hakikosekani. Cha kuahidi hakikosekani kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanya. Kwanza naweza ukaenda kwenye vituo vya wale watu ambao wana uwezo ukasaidia saidia, ukaenda sehemu nyingine ambao unaona kidogo hapako sawa ukasaidia. Kwa kiukweli sehemu nyingi unaweza ukatoa msaada ambazo zinahitajika kusaidiwa ukasaidia. Kwa mambo mengi unaweza ukafanya ambayo hata kesho na kesho kutwa ndugu yangu akakukumbuka.
Sawa sawa. Wewe ukiwa kama mdau ambaye pia unafanya sanaa ya maigizo au sanaa ya kuiga sauti, na imani pia unafuatilia Bongo Flava kama sikosei.
Hiyo tena we, mimi napenda mziki kuliko hata kitu unachofikiria we kingine chochote. Mziki mwenzio nimezaliwa nao upo kwenye damu.
Sawa sawa. Unamfahamu vipi Nasibu Abduli Diamond Platnumz Simba, toto la Kimanyema? Unamfahamu vipi yani nikikuelezea Diamond Platnumz kwako wewe?
Nafahamu kwa sababu ana migoma yake akipigaga kwanza watu wanaamka amka, watu wanaamsha amsha, akipiga ngoma hata kama uliko usingizini umejifunika lishuka unalitupa. Ndugu yangu unaanza kuruka mdogo mdogo. Hatari wewe, huyo jamaa anapiga mziki, anaimba, anajua kiukweli. Sio kwamba namsifu ila anajua huyo. Fundi kweli huyo. Kila sehemu anamzungumzia, kila unakopita, oh Diamond, Diamond, Simba, Simba. Kwa hiyo namjua kiukweli ni noma.
Unaweza ukaniimbia kibao kimoja cha Diamond Platnumz?
Moyo wangu ni wa makuti usinije na kibiliti. Asa we, mwisho siku kaja kuni. Mwisho siku kaja. Acha.
Sawa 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 sawa. Hongera sana, hongera sana. Da, I say. Na iko trending pale YouTube. Kwanza wewe Diamond anavyoachiaga kazi zake huwa unampaga asilimia ngapi?
Asilimia anampaga zote kwa sababu huyo mtu si we, mtu sio mtu wa kawaida huyo, anatisha, ni noma huyo, anampaga asilimia zote ambazo kifanya hata fiti huwezi ukapata jibu mwenzio. Mimi kila yaani kama ni kumwekea asilimia namwekea mia asilimia yote tu kama mi, yani hata ukihesabu huwezi kupata jibu wewe.
Hapo kwa Harmonize. Harmonize ameachia video yake mpya kabisa direct by Anskana, na video imekuwa ya kibaba sana. Uno. Hebu niambie kwanza video ya Uno first time unaiona kwamba da, I say hichi kichupa kweli ndio tulichokuwa tunakitarajia Watanzania au kimembwela? Hebu niambie Uno video yake na ukubwa wa audio ni sawa?
Hawajakosea kwa sababu nikijaribu kuangalia jinsi walivyoimba na video yenyewe jinsi ilivyo, jinsi watu wanavyocheza, jinsi walivyochukulia sehemu, kiukweli naona yani kitu kiko sawa, mambo yamenyoka, mambo yameenda vizuri, hawajakosea hata kidogo. Kwa hiyo mimi hata kama natiane mambo yangu ya kuwapa asilimia, nawapa asilimia zote ambazo hazina idadi wala hazina mwisho, kiukweli ndio hivyo.
Sawa sawa. Hebu waage wa Tanzania ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia online TV ya Kaskazini Mix, neno moja la kuaga.
Sasa nataka niwage kwa kilugha changu. Niwage kwa kilugha changu ili msikie mimi kwamba si mtu wa kabila hii, lakini mwezio mimi ni Mwaya. Sasa ndugu yangu, nasema Watanzania naomba mnisapoti kwa sababu mimi nimeamua kufanya hiki kitu, nimeamua kujitolea kwa sababu ya Kaskazini Remix wanafanya kazi vizuri, na kingine kiukweli nimeamua kutoa ushirikiano ili tushirikiane ili taifa hili lifike mbele, liende mbali na tufanye mambo ambayo kiukweli kesho na kesho kutwa yatatuletea faida ambazo kiukweli tutafikia mbali zaidi ya hapa, na vitu vingine ambavyo kiukweli kwetu sisi wa Tanzania vitakuwa ni vizuri zaidi ya vile tulivyotarajia na tulivyotegemea. Kwa hiyo Tanzania nilikuwa naomba ushirikiano, naomba umoja na wahaya wote tushirikiane, kama ni nani kila kitu yani kitaenda sawa ndugu zangu. Kwa hiyo naomba tu ushirikiano wenu.